Yanga wanachokifanya, aidha wapo pointi, washushwe daraja, wafanyweje? Wanachohitaji Yanga au tunachohitaji sisi Yanga ni kuona haki inatendeka. Sisi hatujaenda bodi ya ligi au hatujaenda kasi kusema tupendeleeni.
Nataka haki.
Tunataka haki. Kama tuna makosa tuadhibiwe ili tulitengeneze ili kwa klabu nyingine na kwa kusaidia mpira wetu. Ukiangalia kasi namna ambavyo tumepeleka ile barua, wametuambia turudi ili tuweze kuzungumza na TFF. Lakini TFF tunazungumza nao vipi wakati wao wenyewe hawatujali, wanatubagua? Yani wanatubagua. Sasa unaweza vipi kumpelekea kesi mtu ambaye anakubagua? Kwa hiyo kilichofanyika sasa baada ya kuja kuzungumza na sisi, maana yeye ndio baba, haitakiwa sisi atuite bwana, wanangu mmepeleka kesi yenu. Sasa sisi ile kuambiwa tu kesi yetu imerudi huku, wao wakafanya na sherehe kabisa. Wakafurahi kwenye mitandao, wakapanga na tarehe. Wanapanga na tarehe, maana yake ile ni dharau. Yani wanajisifu kwamba wao ni mwamba kuliko sisi. Sisi hatutaki kutunishiana misuli na TFF wala bodi ya ligi. Tunachohitaji warudi kwenye kanuni zao na utaratibu wao ili mpira uchezwe, kwa sababu sasa hivi mechi ya Simba na Yanga imekuwa ni kama bahati nasibu. Yani yes, shabiki hana uhakika wa kuona mechi ya Simba na Yanga.
Mechi ya Simba na Yanga.
Wakati mwingine unaweza kufikiria mashabiki tu wa Dar es Salaam kwa sababu wako karibu na uwanja. Lakini kuna mashabiki ambao wanatoka Mwanza, mashabiki ambao wa Simba na Yanga ambao wanatoka nchi za nje, akisikia dabi ya Simba na Yanga amekuwa hana uhakika wa mechi hiyo kuchezwa, kwa sababu na hizi mechi hii itakuwa mara ya tatu au mara ya nne mechi ya Simba na Yanga ikiwa inaahirishwa pasipokuwa na sababu za msingi. Mechi iliyopita sisi tumefika uwanjani, wao hawajafika. Kuna watu walikata tiketi zao, kuna watu wametoka nje ya nchi, wamelipa mahoteli, wamelipa nini na nini, umeelewa? Wamepata hasara. Unapomwambia mwingine, unapomwambia mtu kwamba dabi ni tarehe 15, unafikiri huyu shabiki atakuwa ni mjinga kiasi gani aamue kutoa fedha zake au aamini kwamba hii dabi ipo? Kwa sasa hivi kila mtu amesikilizia, hana imani kwamba mechi itachezwa. Sio tu hii ya dabi, hata kama Simba na Yanga wakikutana kwenye kombe la FA ambao wenzetu wamekimbia, pia mtu angekuwa hana imani. Sasa bodi ya ligi inatakiwa ikae na Yanga na Simba, wakae wajadili kurudisha imani kwanza kwa mashabiki. Yaani wasilazimishie dabi. Kwani dabi kitu gani? Yaani wasilazimishie mechi tu kuchezwa. Wakae kwanza kuturudisha sisi mashabiki imani yetu juu yao. Yaani sisi wenyewe hatuwaamini. Yaani binafsi mimi sasa kina bodi ya ligi siwaamini kwa sababu naona wajanja wajanja.
Una imani nao?
Imani unaipata vipi? Mtu anachukua kiingilio.
Una imani na nani?
Mimi na imani na timu yangu ya Yanga kwa sababu imesema ichezi mpaka sasa hivi karibia mwezi wa tatu na wachezi kweli.
Lakini tukiwa nyuma ya kamera hapa ulikuwa unasema unafanya mpango CEO wa Tumaini Motors aweze kuangalia na fanya vipi kuweza kufidia wale mashabiki, lakini pia mama ntilie ambao walipata hasara pale kwenye mechi ya dabi ya kwanza.
Ni kweli mimi kwa dokezo alilonipa alisema kwamba ikitokea kama mechi imechezwa hiyo ya dabi au mechi yoyote ambayo itakuwa kubwa, yani atatoa tiketi kama 100 hivi kwa ajili ya mashabiki. Yani Tumaini Motors.
Nani huyo?
Sasa huyu si mtoto mdogo lakini ana pesa nyingi.
Pesa ya kutosha.
Atatoa, yes, atatoa tiketi 100 kwa mashabiki. Kwa hiyo mashabiki watakao nanili, kwa sababu zitakuwa zinapatikana hapa hapa nanili Mwenge mpakani, tiketi za kutosha. Kwa hiyo tiketi 100 kwa mechi zote ambayo inahusu Simba, inahusu Yanga, kwa sababu yeye pamoja ni shabiki wa Yanga lakini yeye ni mdau wa soka. Kwa hiyo mechi zote ambazo zitakuwa zinachezwa hapa Dar es Salaam kwa maana ya KMC au itachezeshwa uwanja wa Mkapa, atatoa tiketi 100. Kwa hiyo watu watakuja hapa, watachukua tiketi, mechi mingine ataendelea, kwa sababu sasa naye mwenyewe anaamua kutoa kwa jamii, kwa sababu anafanya biashara ya magari, anaamua kurudisha kwa jamii hivyo.
Pengine hili sakata la dabi tukiwa tunazungumzia kwa kuelekea mwisho mwisho, kama kweli Yanga Afrika hamtocheza, upi mwisho wa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba na Yanga?
Yani sehemu iliyobaki ni moja tu, sababu Yanga washatoa condition zao. Condition ambayo walitoa ni kwamba ikitokea bodi imewajibika, wao wako tayari. Umeelewa? Si kwamba hawachezi kwa sababu kuna kanuni zimesiginwa, lakini sio hatuchezi kwa sababu tunaiogopa Simba. Kwa hiyo sisi wenyewe na mimi mwenyewe ndio nimekaa hapa nasubiria hiyo tarehe 15 ambapo sisi hatupeleki timu. Bodi ya ligi itafanya nini juu ya kumalizia hii ligi? Kwa sababu mimi na wewe hatujui. Watachukua uamuzi. Je, watatumia busara kama walizotumia kwa Simba kwa ajili ya kuahirisha mechi? Alafu kingine Sanga, kwa mfano kesi ya msingi ya kuahirisha mechi wanadai kwamba kulikuwa na viashirio vya vurugu. Sasa tunajiuliza mimi na wewe, zile vurugu wanasema zilifanywa na mabaunsa wa Yanga. Au mabaunsa wa Yanga wamekufa au bado wako hai?
Kama wako hai, je, kama sisi hatutaki kucheza hiyo mechi alafu tukaenda tarehe 14 wakaja tena hawa nguvu mbili kufanya mazoezi tukawazuia, hiyo mechi itachezeka tena? Sasa kama itachezeka, maana sasa wao wanatakiwa ni kutibu tatizo. Yaani unaangalia ulipojikwaa, sio ulipoangukia. Kama sisi Yanga mabaunza sijui tumefanya vurugu mechi isichezwe, na lengo letu kwa mujibu wa maelezo yao tusicheze mechi. Sasa wa mabaunza bado wako hai na mechi kama hatutaki kucheza, maana yake wakija tena wao nguvu mbili kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, tukiwazuia tena, maana yake wataandika tena barua kwamba hatutaki kucheza. Kwa hiyo hivi ni vichekesho ambavyo kwa wadau wa soka kwa tunatakiwa tuvikemee sana. Yaani bodi ya ligi tunatakiwa tuikemee na tuieleze kwamba mpira sio mali yenu.
Watani zenu wanasema hawaoni viingilio, lakini pia hawaoni, wanasema mnafanya mazoezi kisirisiri, huu mchezo mnataka mshitukize.
Kisirisiri sio kweli. Timu kama timu inatakiwa ifanye mazoezi kwa sababu lile sio kundi la upatu, yani sio kundi la vikoba. Ni timu inatakiwa ifanye mazoezi ili wachezaji wasije wakanoe, kwa sababu bado tuna game mbili ambazo za ligi na game moja ya finali. Kwa hiyo timu kufanya mazoezi sio tatizo. Lakini sasa tukija kwenye swala la dabi kwamba tucheze au tunacheza, ujue Yanga mimi naifananisha na tingatinga. Tingatinga linapokuwa ni tingatinga ile la kutengeneza barabara.
Yanga tinga tinga lile la kulima barabara.
Barabara inapotengenezwa kuna watu wanaathirika, watu waliokuwa karibu na barabara wanaona mbona nyumba zinavunjwa, wengine wataona kero foleni. Lakini barabara ikishakuja kutengenezwa, mtu akipita na gari yake anaona safi sana. Kwa hiyo Yanga inachokifanya inatengeneza barabara. Wengine wanaleta tafsiri tofauti kwamba Yanga wanagomea mchezo, Yanga wanaiogopa Simba. Hilo haliwezi kutokea. Simba na Yanga kwa ukubwa wake zote mbili hazijawahi kuogopana na haziogopani. Kwa hiyo zenyewe haziogopani.
Simba na Yanga.
Pamoja na Simba ni timu ambayo inafungwa mara nyingi na Yanga, lakini haiwezi kuiogopa Yanga wala Yanga haiwezi kuiogopa Simba. Kwa hiyo inachokifanya Yanga ni kutengeneza barabara kwa ajili ya kufanya vitu bora. Unajua sasa hivi tuna kiongozi wetu Engineer Hersi ambaye ni yuko Afrika huko anafanya mambo, ni mwenyekiti wa nili. Umeelewa? Kwa hiyo anapoenda kule kuna vitu anavisoma, anapotuletea sisi hapa yani watu kuvipokea inakuwa ngumu. Tulikuwa tunaendesha mpira kwa kutumia yani kujuana juana na kutumia busara. Lakini sasa mpira unatakiwa uendeshwe kwa taratibu na kanuni tulizojipangia.
Busara zinatawala.
Na hiko ndio ambacho sisi kama Yanga tunalilia. Umeona kwa mfano kwenye ligi yetu kuna timu zinacheza saa 8. Simba na Yanga hazichezi saa 8. Kwa nini? Yes, hiyo ni dhuluma. Pamoja mimi ni Yanga, lakini kwa nini bodi ya ligi wanaweka double standard? Hiko ndio kitu ambacho Yanga anakwenda kukipigania. Wengine wanaona kwenye tafsiri ya dabi. Na kwa nini imekuwa dabi? Kwa sababu hiki ni kitu kikubwa ambacho ukikifanya hiki nchi nzima. Sababu unaona hata bungeni wanaacha mambo ya bajeti, wanazungumzia issue ya dabi kwa sababu hii ni jambo kubwa. Kwa hiyo Yanga tumesimamia hapo, si kwa maana ya kumuonea mtu au kunyanyua makucha tuonekane sisi mabingwa au tuonekane sisi hodari. Lengo letu ni kurekebisha haya mazoea ambayo yamewekwa na bodi ya ligi pamoja na TFF.
Vipi endapo unasema swala la kanuni, vyombo vya mpira Tanzania visimame kanuni, endapo utopeleka mechi au utopeleka timu hiyo Juni 15, huoni kama utakutana na rungu la kupokwa alama, lakini pia mpinzani wako ni kama utampatia ubingwa kwa mikono yako wewe mwenyewe?
Nimekutolea mfano, nimekwambia Yanga ni tingatinga. Linapochonga barabara kuna athari zitapatikana. Aidha tingatinga, kuna wakati mwingine Jangwani kule tingatinga lilizima. Yaani watu waliloga mpaka tingatinga. Unajua Waswahili walivyokuwa. Yaani hawataki nyumba zivunjwe ili miundombinu ipitishwe. Tingatinga likalogwa. Yaani mpaka yule alikuwa anaendesha ile tingatinga sasa, yani ile katapila alibidi sasa yani ashuke, oma imempata ghafla. Yaani tingatinga limelogwa na yule mtu kalogwa.
Kwa hiyo sasa hivi hatukuoni tena Msimbazi. Sasa hivi eneo ambalo ukitaka kufanya mahojiano ni Tumaini Motors Mwenge mpakani.
Naam, ndio ofisini kwangu hapo. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa napatikana hapa. Asubuhi nafika hapa nafanya shughuli za hapa, mambo mengine nakwenda, kwa sababu ukishakuwa balozi maana lazima utendee haki mkataba ambao ni kama TFF ambavyo wametengeneza, ni kwa maana bodi ya ligi na TFF wametengeneza kanuni zao nashindwa kuziendea. Sasa sisi, mimi siko hivyo. Mimi nimeingia mkataba na Tumaini Motors, kwa hiyo natakiwa nihudumie mkataba wangu.
Kutoka hapa Tumaini Motors Meja, nadhani tuweke nukta kwa hili, tutazungumza kwa sababu hapa ni nyumbani Tumaini Motors.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.